Wa habari. Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kuweza kufika hapa Shishi Food na kuja kunisupport. Mara nyingi nitoe shukurani zenu za dhati, nikiwa na jambo langu hamjawahi kuniacha hata siku moja. Mungu awabariki sana na aendelee kuwalinda. Baada ya hapa, wengine ambao watakuwa hawajaoa waoe, ambao watakuwa bado mabachela kama mimi, tuendelee kupambana. Leo tarehe 26, Shishi Gang kama Shishi Gang, japokuwa mimi sio msemaji wa Shishi Gang, msemaji wa Shishi Gang ni Baba Levo. Kwa sababu nadhani mnajua yuko kwenye tour, amesafiri leo kwenda Kahama, lakini alitakiwa kuwepo hapa. Nitaongea kwa niaba yake, lakini the next atakuja kuongea yeye kuhusiana na Shishi Gang kama msemaji. Guys, sina mengi makubwa sana ambayo nataka kuwaletea kwenu wa mashabiki zangu, wapenda industry, wapenda muziki mzuri. Tunaambiwa kwamba ukiweza kusapotiwa nawe msapoti mwenzio pale unapokuwa na nafasi, hasa mtu anapokuwa ameonyesha kipaji chake. Mbele yenu kwa mara ya kwanza, kabla ya kwenda kumtambulisha mtu ambaye nataka kumtambulisha, kwanza niliahidi kusema ninahitaji kupata mtu, artist mzuri ambaye ataweza kuiandika logo nzuri ya Shishi Gang. Nikaweka kwenye peji yangu, tukatafuta washindi, tuliwatafuta wenyewe na mimi na tuna Shishi yetu ambayo ni Shishi Gang ambayo iko chini kwa chini. Tukafanya mchakato wa kumpata mshindi ambaye akapatikana mshindi wa logo hiyo hapo kama unavyoiona. Mshindi wa logo hiyo hapo mimi nimemuona leo na atashinda, amini atapata zawadi ambayo tulioiahidi ni shilingi 200,000. Nifanye kwa vitendo. 200,000 sio hela ndogo mangi. Eti. Ni kipaji chake kimemtoa au unasemaje? Hii ni mtaji blaza, I swear to God, kwa mimi ni mfanyabiashara. 200,000 ni hela nyingi sana. Kama utascoot tunahesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. This is a 209 shillings. Guys, mmeziona eh? Ni hizi hapa hela. Kashinda mshindi wetu wa logo ya Shishi Gang. Mkono wangu wa kulia niko na kijana mmoja mtanashati, so amazing. Bado mdogo, he's too much young. Mbona mnacheka? Kuna mahali nimekosea? Nimepatia eh? Okay. Namtambulisha kwa mara ya kwanza kwenye Shishi Gang, ambayo Shishi Gang itakuwa ina wasanii mbalimbali. Tutakuwa na wasanii wa art, wasanii wa madancers, tutakuwa tuna wasanii ambao mnajua nyinyi wote. Shishi Gang itakuwa hadi inamiliki ardhi. Shishi Gang itakuwa inauza hadi magari. Shishi Gang yani ina kila kitu ndani yake. Kwa hivyo leo tarehe 26 2020 nimejaribu
2020.
namtambulisha kwenu kijana mdogo kabisa kwenye industry, ndio anakuja kutokea kwenye lebo ya Shishi Gang. Naomba mumpokee, anafanya vizuri sana. Kwa mimi sikio langu nimeona kwamba anakwenda kupingana na vijana wengine huko ambao na wenyewe wanaona kwamba wanafanya vizuri, na yeye nataka akaongeze namba. Tunataka kuwa na wasanii wengi wa kiume ili tuzo zikiwa zinashindanishwa za Afrima sijui wapi wapi, na yeye aweze kuonekana na wasanii wengine ambao watakuwepo. Shishi Gang bado itakuwa haijaishia hapo.
Itakuwa inapokea baadhi ya wasanii wanaotakiwa kuingia Shishi Gang, lakini wakiwa na vigezo na masharti kuzingatiwa. Msanii wangu ambaye namtambulisha leo mbele yenu, ndugu zangu waandishi wa habari, anaitwa Rons. Rons nadhani unamuona huyu hapa. Rons nimemsign, atakuwepo Shishi Gang kwa mikataba. Natumai ana akili timamu, ana familia yake ambayo iliona kabisa akienda Shishi Gang ataweza kufanikiwa. Akifanikiwa yeye na wengine watakuwa wamefanikiwa, si ndio? Yes. Kwa hivyo namtambulisha rasmi Rons kama msanii wa kwanza Shishi Gang. Baba Levo, popote ulipo, hii nafasi ya kuongea kwa kweli inataka kunishinda, itakiwa yeye ndo aongee, lakini nimebidi kama tunaita Of course silipendi hilo jina kama Shishi niongee kwa sababu this is my brand, you know.
CEO.
Guys, do you want to say something?
Yeah.
Okay.
Habari zenu. Pia la pili naweza nikamshukuru pia Madam Shilole kwa sababu yeye ndo mtu ambaye wa kwanza kuona kipaji changu na mtu ambaye ana ukubwa kama wake, au niseme yeye kwa ukubwa alokuwa nao ni mtu ambaye ana inspire wasichana wengi kuingia kwenye game, kufanya mziki, biashara na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi naona ni kitu cha tofauti sana amefanya kwangu, kwa sababu yeye ndo mtu wa kwanza kuniambia kama mimi nina kipaji. Yaani kunionyesha kabisa kwamba ameelewa kipaji changu. So mimi namshukuru sana na mimi naomba nimuahidi kwamba hili halitaishia kikawaida, kwa sababu sisi mpaka tumewaita hapa muamini kabisa tuna mipango. Shishi Gang ina mipango na imepanga vitu vingi sana kuvifanya kwa mwaka huu mwishoni na kuendelea mpaka mwakani kuendelea huko. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu kuhusu mimi, nipo vizuri, magoma ndani yapo mazuri, makali. Mwenye swali aniulize.
Safi. Shishi Gang ina watu wanaojiamini. You can sit. You can sit.